Ipo historia ya mtu mmojawapo ambaye anaizungumziwa hasa kwa kipindi ambacho kilicho cha zamani. Mtu huyo aliyewahi zungumziwa kwa kipindi kilicho kirefu zaidi, haswa kwa watu ambao wenye kumtambua kimisingi kama ni miongoni mwa mtu aliyewahi kutokea tena kwa maajabu yaliyo makubwa zaidi. Mtu huyo wa maajabu ambaye aliwahi kutokea katika kisiwa kimoja cha Zanzibar, ambaye katika sehemu moja ya mkoa uliokuwepo huko kaskazini. Mtu huyo aliyefahamika kwa jina ni Banja Fukuchani. Hivyo inazungumziwa kihistoria halisia, ingawa serikali hawakupata historia yake kiurefu, bali alijulikana kwa kutokana na umahiri wake, haswa kwa watu walikuwa wakikaa katika sehemu hiyo ya mji wa Fukuchani. Mtu huyo aliye mrefu kisha mwenye maajabu yaliyo makubwa, ambaye alikuwa akisimuliwa na watu ambao walikuwa wakimjua kimsingi, ambao hasa historia yake walikuipata tena kimujibu wa vile inavyotakikana, kwa vile historia hiyo waliipata kwa watu wa mwisho mwisho waliowahi kumjua mtu huyo Banja Fukuchani. Banja Fukuchani ni miongoni mwa watu walikuwa wakipatikana katika mji mmoja ulikuwepo huko kaskazini Unguja, ambako kunafahamika ni kama Fukuchani au kunakofahamika ni Fukuchani. Hivyo Banja Fukuchani inatajwa ni mtu aliye wa maajabu aliwahi kutokea mnamo karne ya 15. Pia inasimuliwa mtu huyo endapo watu kama watakwenda katika mahala fulani, pia ekisha endapo watataka kuaguliwa kitu ama kutaka kutabiriwa, basi Banja Fukuchani hufatwa na kwenda kuwatabiria watu jambo hilo. Mfano, endapo watu wanakwenda kusafiri, hasa kwa kipindi hicho ilikuwa watu wanakwenda kusafiri kwa kutupia vidabu, yani vile vidinge mithili ya viboti vilivyo vidogo. Basi inasimuliwa hivi, Banja Fukuchani huwa anawatabiria watu, huko mnapokwenda mtakutana na zaruba ambayo iliyoambatanika na upepo kisha na mvua zilizo ndogo ndogo, lakini msije mkashughulika wala mkajisurutisha kuanza kujihangaisha kisha na kuingia hofu. Basi watu wale endapo watapoenda katika safari ile, hasa huwa wamelenga katika kisiwa cha Tumbatu Jongoe. Hivyo watu wale huwa wanakwenda katika kisiwa cha Tumbatu Jongoe kwa sababu kipindi kile ilikuwa samaki walio wengi zaidi. Hivyo watu wale huwa wanaenda katika sehemu ile hasa kwenda kujipatia riziki ya kujivulia samaki kisha na kurudi katika sehemu yao iliyo ya huko Fukuchani. Hivyo Banja Fukuchani ilikuwa ni miongoni mwa mtu ambaye aliyekuwa akiwatabiria hasa hasa katika mifumo mbalimbali. Hivyo watu wale iwapo watakwenda katika sehemu hiyo ya bahari ili kuelekea katika sehemu ile ambayo ya Tumbatu, basi hukutana na zaruba ile kisha na kuwatabiria tena, endapo mtaelekea huko basi mtakutana halisia, mtapata kuvua ama mtajipatia vitu mbalimbali ambavyo vilivyokuwa vya neema iliyo kubwa. Hivyo Banja Fukuchani ilikuwa ni miongoni mwa mtu aliyewaajabu, hasa kama vile wasasi walikuwa wakienda kusasi hasa wanyama ili kujipatia chakula, wanyama kama vile paa ama swili watambaao katika ardhi. Basi wasasi wale huwa wanamfata Banja Fukuchani na kumweleza, vipi endapo tukielekea katika mahala pale ambapo palipo halisia kimsingi palipolengwa hasa kwa kwenda kujipatia masuala haya ya usasi, je, leo tutapata kilicho chochote? Basi mtu huyo ambaye aliye wa maajabu Banja Fukuchani basi na kumweleza ama na kuwaambia kwamba huko mtaelekea Kisha mtapata leo paa walio watatu na swili walio wawili. Watu wale huwa wanastaajabu endapo wakielekea katika vichaka vile ama katika misitu na kwenda kujifanyia usasi, huku wakiwa wamebeba mijigobole, kisha alafu wakiwa wameambatana na mbwa wao. Basi watu wale kwenda kule na kujipatia paa wale walio watatu na swili walio wawili, kisha na kumrudia Banja Fukuchani na kumweleza ya kwamba wewe ni mtu wa aina gani ambaye mwenye kutabiria vitu ambavyo tulivyokuwa hatuvijui, ama una uasili ambao utokanao na kitu gani? Mtu yule Banja Fukuchani huwa anakosa cha kuajibu, bali anatajwa ni mtu aliye na karama. Hivyo watu hao walikuwa wakimwamini zaidi, na yeye ndiye ambaye aliyekichimba kisima kilichofahamika kwa jina kama jina lililo maarufu, Kisima Nguruwe. Yani inatajwa Banja Fukuchani alitumia mikono yake hasa na kuwapatia watu neema ambayo hiyo ya kisima kilicho kirefu mpaka hivi sasa inazungumziwa katika sehemu hiyo ya Fukuchani. Hicho kisima Nguruwe mpaka hivi sasa kinatumika tongali karne iliyo ya 15. Hivyo niliwahi kujiuliza, mtu huyu wa aina gani ambaye mwenye kufanya miujiza iliyo mikubwa ikisha ambaye aliyekuwa wa kushangaza. Inatajwa Banja Fukuchani uhalisia wake, mwenye manyoya yaliyo marefu, yani malaika zake zimekuwa zaidi zilizoambatana katika mwili wake, ekisha na nyusi zake zilizo ndefu, manywele yake yaliyo timtim, ekisha huyo ni mrefu zaidi kushinda mtu yoyote. Inatajwa katika mtu aliyewahi kutoka hasa katika kisiwa cha Zanzibari, mtu aliye mrefu kuwahi kutokea karne ya 15. Inatajwa hadi hivi sasa urefu wake watu hao hawajawahi kumkutia, ingawa katika kisiwa kimoja ama katika nchi moja iliyokuwepo huko Poland inatajwa pia kuna watu walio warefu zaidi, ingawa bado haijatolewa takwimu kama Banja Fukuchani analingana na watu watokao katika nchi iliyokuwepo huko Poland, ingawa katika vipimo mbalimbali vya watu wa ethology na tafiti zilizokubwa wanaelezea Poland kuna watu walio warefu zaidi kimsingi ambao waliolenga kama wamekuja kuwapita watu watokao katika nchi mbalimbali hasa katika dunia hii. Ni In the Page of History, kurasa ya historia ambayo imekuandalia makala kimsingi ambayo yenye kuelezea hasa misingi mbalimbali ya historia. Leo tutaelezea zidi ya mtu huyu ambaye aliyewaajabu kuwahi kutokea katika kisiwa cha Zanzibar, ambaye alifahamika kwa jina ni Banja Fukuchani. Ingawa kuna watu kisha wale warefu miongoni mwao walioambatanika kama wanataka kulingana kimsingi, ila futi zao huwa hazipimiki kihalisia. Hapo mbele, ingawa kama utakuwa bado hujanielewa, basi utanifahamu zaidi. Hivyo vipimo vinaonesha zidi ya watu wa sasa na watu waliokwishapita nyuma kidogo mnamo zaidi ya miaka kama 18 hadi miaka 60, mnamo mwaka 1961 hadi mwaka 1966 kutajwa watu wake walikuwa wamerefuka zaidi, takriban na takwimu zilizopigwa kwa hivi sasa kwamba watu wa sasa urefu wao umekuwa umedumaika, hasa kwa vile kwa mambo mbalimbali na kwa kutokana na misingi mbalimbali iliyokuwa sio tabirifu ambayo iliyokuwa hasa imemlenga katika uvutaji pumzi halisia, na kwa vile kemikali zitokanazo na viwanda na vyakula ambavyo andalizi hivi ambavyo tulavo kwa hivi sasa. Inaelezewa kwamba mwanadamu wa kipindi hiki basi amedumaa kwa vile vyakula vyake si halisia ambavyo vyenye kuendana kimsingi vilivyolenga mwili wake kuupasuia, hasa katika majaribio mbalimbali yaliyowekwa na shirika kuu la chakula duniani ama shirika la afya. Shirika hilo lililofahamika kwa jina World Health Organization Na UNICEF wametoa takwimu mbalimbali zidi ya watu kwa hivi sasa wanavyodumaa. Hii inatokana na magonjwa mbalimbali yanayoyapiga katika miili yao, hivyo hupelekea cells zao kudumaa kisha kushinda kukua kihalisia. Hii ni In the Page of History. Asanteni sana.